Mchezaji wa kandanda wa Liverpool Darwin Nunez amehusika katika ugomvi na shabiki wa soka baada ya timu yake ya taifa la Uruguay kulazwa Jumatano jioni. Mshambulizi huyo alionekana akiwakabili mashabiki wa Colombia uwanjani baada ya kipenga cha mwisho katika nusu fainali ya Copa America. Kulingana na kituo cha Uruguay El Pais, machafuko yalizuka karibu na mahali marafiki na wanafamilia wa wachezaji walikuwa wamekaa. Nunez bado hajatoa maoni hadharani juu ya tukio hilo, lakini kamera za television na mashabiki walinasa picha za Nunez akipanda juu ya reli na kuelekea kwenye eneo lenye mashabiki wengi katika uwanja wa Benki ya Amerika huko Charlotte, Carolina Kaskazini. Kisha alionekana akikabiliana na mashabiki wa Colombia huku wengine wakijaribu kumzuia. Wachezaji wengine wa Uruguay waliripotiwa kuhusika katika tukio hilo. Nahodha wa Uruguay Jose Maria alisema wachezaji walikuwa wakijaribu kutetea familia zao, akieleza hali katika umati kama janga. Anaendelea kusema hakukuwa na polisi na tulilazimika kutetea familia zetu. Hili ni kosa la watu wawili au watatu ambao walikuwa na vinywaji vichache na hawajui jinsi ya kujidhibiti. Nunez alionekana akimkumbatia mwanaye uwanjani baada ya ugomvi huo. Shirikisho la soka la Amerika Kusini CONMEBOL lilisema linalaani vikali kitendo chochote cha vurugu ambacho kinaathiri soka.